Wakiwa wamevalia suruali na mavazi yanayovaliwa na baadhi ya wanawake wa Kiislamu yajulikana kama abaya, wasichana wengi wa shule za Ethiopia wanajizoeza ustadi wa kutua na kutafuta usawa wao wa kujiamini kwao wanapopita kwenye uwanja wa kuteleza almaarufu skateboarding mjini Addis Ababa. Baadhi yao huteleza mbele mita chache wakiwa wameshika mkono wa rafiki kwa usaidizi, huku wengine wakivuta njia panda na matuta ya zege kwa kasi kamili. Wanachama wa Ethiopian Girl Skaters, kikundi cha wanawake wote kilichoundwa na wanaopenda mchezo huo Sosina Chala na Miki Asfo. Wasichana wengine wenye umri wa miaka 6 wanarudi nyuma dhidi ya dhana potofu za kijinsia na kufurahia kuifanya. Ingawa Ethiopia ni nyumbani kwa vikundi vingi vya skateboarders, kwa kiasi kikubwa vinatawaliwa na watelezaji wa kiume. Baada ya muda, wachezaji wanawake wamejifunza kukabiliana sio tu na michibuko isiyoepukika ambayo mchezo huleta, lakini pia ukosoaji kutoka kwa wapuuzi. Chala alisema alianzisha shirika hilo ili kuwawezesha wanawake vijana ambao mara nyingi wanatatizika kuchukua michezo mikali kwa sababu ya imani iliyozoeleka nchini Ethiopia kwamba wasichana wanapaswa kukaa nyumbani na kuwasaidia wazazi wao. Tangu alipoanzisha kikundi hicho mnamo Disemba mwaka 2020, yeye na washauri wengine katika shirika wamefundisha zaidi ya wasichana 150 jinsi ya kufanya mchezo huo.
When you being a woman or a girl, it's very hard.
Unapokuwa mwanamke au msichana ni vigumu sana.
Even to skate around the boys, it's kind of really hard because people think that like girls should have to help their parents at the house.
Hata kufanya mchezo huo karibu na wavulana ni vigumu sana kwa sababu watu wanafikiri kwamba wasichana wanapaswa kuwasaidia wazazi wao nyumbani kwao.
The girls need more attention on different type of extreme sports.
Wasichana hawa wanahitaji uangalizi zaidi wa aina tofauti za michezo iliyokithiri. Ndiyo maana mradi huo ni muhimu kwetu.
So that's why the project is important for us.
Kwa hivyo, kuna wasichana wengi mtaani hawana kazi, wasichana wengi wanahitaji shughuli nyingi zaidi kuliko kutumia muda wao katika maeneo mabaya na kufanya mambo mabaya.
So there are a lot of girls on the streets with no jobs. A lot of girls who need more activities to be busy on than spending their time in bad areas and doing bad things.
Kwa hiyo, tunawapa muda hapa ili kuwafundisha jinsi ya skateboarding.
So we give them time here to teach them how to skateboard.
It helped me to defeat my fears and
Ilinisaidia kushinda hofu yangu na kutoa chochote kuhusu kile ambacho watu wanasema juu yangu.
to not anything about what people say about me, what people say about me being a girl and doing such stuff, which is not something normal for the society.
Kile ambacho watu wanasema kuhusu mimi kuwa msichana na kufanya mambo kama hayo ambayo si ya kawaida kwa jamii.
But
Lakini inafurahi tu, inanifurahisha, siwezi kueleza.
I just enjoyed it. It makes me happy. Even just I can't explain it. It's not really for a girl to start skating, and because people don't support you, but somebody had to be the first, some group had to start, and we were the first one, and I feel honored to be part of that.
Sio kawaida kwa msichana kuanza mchezo huo kwa sababu watu hawakuungi mkono. Lakini ilibidi mtu awe wa kwanza. Kundi fulani ilipaswa kuanza na sisi tulikuwa wa kwanza, na nikajisikia heshima kuwa sehemu ya kikundi hiyo.